Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba kati ya wasanii wote ambao amewahi kufanya nao kazi hamna ambaye amewahi kumlipisha ama hakuna ambaye aliwahi kumwambia nilipe kiasi kadhaa ili tuifanye hiyo collabo au vipi bwana. Na isipokuwa tu juzi kati aliamua kutangaza kwamba msanii yoyote ambaye atahitaji kufanya naye collabo hivi sasa hapigi collabo chini ya milioni 100 au vipi bwana. Sasa huko nyuma anadai kwamba hakuna msanii ambaye amewahi kufanya naye ngoma na akamwambia amlipe, unaelewa? So na ukifuatilia ama ukiangalia level ya Harmonize, kuna level fulani ambayo anayo kubwa tu, ni msanii fulani hivi mkubwa tu, na mara kadhaa amekuwa akitoa ngoma zinakuwa hit na hata akifanya collaboration zote zinakuwaga hit au vipi bwana. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amedai hivyo na akasema kwamba kama itatokea msanii ambaye amewahi kufanya naye collabo hatafika kwenye show yake, yani hatalipia kuingia kwenye show yake, basi msanii huyo kuanzia hapo hawataongea tena, yani itakuwa ni mwanzo na mwisho wa kuongea kwa sababu atakuwa amemkosea sana. Harmonize ameandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba sijawahi fanya wimbo na msanii yeyote wa Tanzania nikamwambia alipe au tugawane mapato, na sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania na usiwe hit. So usiponunua meza au tiketi ni kama unanidharau, hatutaongea. Dear artist, kama nimeshakupa hit hata moja tu, usiponunua meza kwenye show yangu Disemba 25 hatutaongea tena. Hii ndio itaonyesha upendo na unafiki wa wasanii wenzangu. Na hapa chini amemalizia kwa kuweka bei za tiketi mbalimbali au vipi bwana. Kuna hii inaitwa Early Bird tiketi ambayo inauzwa kwa shilingi 20,000, lakini kuna hii ya kawaida ambayo inauzwa shilingi 50,000, kuna VIP ya 100,000, lakini pia kuna meza ya watu watano ambayo ni milioni 2, kuna meza ya VIP ya watu 10 ambayo ni milioni 5, na kuna meza ya VVIP ya watu 15 ambayo ni ya milioni 10 au vipi bwana. So hayo ndiyo aliyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, na inaonekana yuko serious sana kwenye hili swala kwa sababu amelipambania toka mwanzo kabisa huko tunaona, na bado anaendelea kuwasisitiza. Kuna watu mbalimbali ambao tayari wameshalipia na tayari ameshawatangaza kwamba huyu na huyu ndio ma best friend, hawa ndo blood au vipi bwana. So amewaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kuna wasanii wengi tu ambao aliwataja kwamba nyinyi lazima mlipie ticket, akiwemo Mwana FA, Kontawa, lakini pia Tundamani na wasanii wengine wengi tu, na Abigail Chams na wengine wengi ambao amefanya nao ngoma hivi karibuni na ngoma zimekuwa hit bila kulipia ticket. Kama wewe ni msanii kuingia kwenye show ya Harmonize ya tarehe 25 mwezi wa 12, basi kuanzia hapo wewe utakuwa ni adui wa Harmonize, adui wa mafanikio ya Harmonize. Ndio hicho anachokimaanisha, na hamtaongea tena mpaka huko huko baadaye kabisa, sijui itakuwaje au vipi bwana. So kuna watu ambao wanautafsiri ujumbe huu wa Harmonize kama kwamba analazimisha, yani anawalazimisha watu kwenda kwenye show yake au vipi bwana. Vipi kwa upande wako wewe, unahisi Harmonize yuko sawa kufanya hiki ambacho anakifanya? Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment. Naitwa Imam Mwafrika na hii ni Mwafrika Digital.